Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, Mungu hutuongoza, Mungu hututetea, Mungu hutenda mambo mengi katika maisha yetu, hata ile ambayo hatujui. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Wakorintho wa pili sura ni ya 12, tutasoma kuanzia mstari wa 5 hadi 10. Basi nitajivunia juu ya mtu wa namna hiyo, na si juu yangu mimi binafsi, isipokuwa tu juu ya udhaifu wangu. Kama ningetaka kujivuna, singekuwa mpumbavu hata kidogo, maana ningekuwa nasema ukweli mtupu. Lakini sitajivuna, sipendi mtu anifikirie zaidi ya vile anavyoona na kusikia kutoka kwangu. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo, maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa muda ambaye anatupa kila wakati wa kusali na wa kumtumainia na wa kumtegemea. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, tunapomtegemea Mungu, yeye hutenda, yeye huimarisha na yeye hufungua njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo mada yetu ni nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, yaani ulipewa mwiba wa kukufanya usijivune, usiringe kupita kiasi. Katika maisha yetu ya kila siku, wana Padre Pio, kila mmoja wetu yuko na mwiba wake mguuni, ako na mwiba wake. Huu mwiba ni wa kufanya usijivune kupita kiasi. Ndio utapata mambo yanaenda vizuri, unasema Father, kila kitu kiko vizuri, lakini hii hata nimejaribu kuiombea, Umejaribu kufanya nini na nini, lakini hii inakusumbua. Lakini hii inafanya mambo yako yasiende vizuri. Pengine ni ugonjwa, pengine ni watoto, pengine ni mama au ni baba, pengine ni ndugu na dada zako. Unapata kuna mwiba fulani, kuna mwiba mahali fulani katika maisha yako ambao hautolewi, uko tu. Ujue ukiwa na mwiba kwenye mguu huwezi kimbia kwa kasi, ambao unakuambia moderate, nenda polepole, nenda polepole. Usiwe na mbio sana, tulia, tulia. Kuna mwiba katika mguu wa kila mmoja wetu. Kama hauna, basi jiandae, utakuja. Hiyo ni ratiba ya Mungu. Si eti tunaombea watu mabaya, lakini mwiba ni lazima. Changamoto ni lazima. Changamoto ni lazima, mwiba ni lazima. Pata kila mmoja wetu ako na mwiba wake ambao ni wa kukufanya upunguze kiburi, wa kukufanya upunguze kuringa. Punguze kiburi, upunguze kuringa. Kwa hivyo kuna vitu, kuna mambo katika maisha yetu, hata mengine tumeyaombea, lakini tunapotazama bado hayajatimia, bado hayajafanyika. Huo mwiba hautolewi, uko hapo kukaa. Huo mwiba hautolewi, uko hapa kukaa. Uko hapa kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ulipewa Ukisikia nilipewa mwiba, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, unajua kuna kitu ya kufanya maisha yako ikuwe uncomfortable. Ukiwa na mwiba katika mguu, hata namna ya kutembea inakuwa tofauti. Unaomba tu mwiba utolewe. Unaomba tu mwiba utolewe uweze kutembea vizuri, lakini upo. Mwiba bado upo. Hauwezi kukimbia mbio ukiwa na mwiba. Kwa hivyo mwiba inakufanya, inakulazimu utembee polepole ama ukimbie polepole. Sasa mimi na wewe, kila mmoja wetu, hata napoongea hivi, unapoangalia maisha yako, umeona tayari kule ambako mwiba upo. Ushaangalia maisha yako, unajua huu ndio mwiba wangu. Huu ndio mwiba unaonitesa mwilini. Ushajua. Tumsifu Yesu Kristo. Je, wewe unajivuna juu ya nini? Sisi kama wana Padre Pio inafaa tujivune kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya mali zetu, watoto wetu, nini nini, kwa sababu kwamba uko na mahusiano mazuri na Kristo. Inafaa ujivune kwa sababu uko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Alafu kila mmoja wetu wana Padre Pio tuko na udhaifu wetu. Huu udhaifu mara nyingine unakuwa kama ni mwiba wa kukufanya umtegemee Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu atautoa, lakini hautoi. Ndio maana kuna wakati mwingine unakuwa unapambana na kitu fulani, pengine na dhambi fulani ama na nini, au na changamoto fulani, lakini iko tu. Zingine zikija zinaisha, lakini hiyo iko tu. Huo ndio mwiba wako. Huo ndio mwiba wako ambao unapunguza kiburi ndani yako. Huo ndio mwiba wako ambao inafaa uondoe kiburi, ukufanye uwe mpole, ukufanye uache kusumbua.
Mungu ametutendea mambo mengi ambayo inafaa itufanye tujivune, lakini hatujivuni. Tutakuwa wapumbavu tukijivuna, kwa sababu ni kumaanisha kwamba ni kwa bidii yangu. Ni kwamba ni bidii yako ambayo imekuwezesha kupata ile ambayo uko nayo, ile hali ni Mungu amekusaidia. Ile hali ni Mungu amekuwezesha kufikia mahali umefanya nini? Umefikia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hakuna haja ya kujivuna. Na Mungu ametufunulia mambo makubwa, vitu vikubwa, mambo makubwa ya Mungu hufanyika katika mikono zetu. Na kwa sababu ya mambo kama hayo, kwa sababu ya mambo kama hayo makubwa kufanyika katika mikononi mwetu, ni rahisi watu kuanza kujidai, kujivuna. Na ujue mtu akianza kujidai na kujivuna, ameanza kuanguka. Oh, ni mimi nilifanya, ni mimi nilifanya, ni mimi nilifanya, bila mimi, nini na nini. Hapana. Mungu anafanya mambo mengi kupitia mikono zetu. Tuache sifa na utukufu zimrudie nani? Yeye Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu zimrudie nani? Yeye Mwenyezi Mungu. Na kuna uwezekano wa mwanadamu kuringa, kujivuna, kujidai. Kuna huo uwezekano. Kwa sababu ya hiyo ndio neno la Mungu linasema, ndio usifanye nilewe majivuno, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu anatenda katika mikononi mwako. Nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Sasa kila mmoja wetu uko na mwiba wako wa kukufanya uwe usijivune. Una mwiba wako wa kukufanya uwe mpole. Una mwiba wako wa kukufanya usijipige kifua kwamba mimi sijui, mimi sijui nini. Hapana. Umewekewa mwiba mwilini, unatembea nao, ndio usije ukajivuna kupita kiasi. Ni mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nisijivune kupita kiasi. Unajivuna kidogo, lakini usijivune kupita kiasi. Alafu neno la Mungu linasema, nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili nitoke. Yaani kwenye hili somo kwamba aliomba mara tatu, aliomba sana huu mwiba ufanye nini? Utoke. Lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Mungu niondolee huu mwiba, Mungu niondolee mwiba, haondoi. Mungu haondoi huo nini? Mwiba. Lakini anasema anakupa neema ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, angalia hata vitu unapitia, magonjwa kwa nyumba, sijui nini. Angekuwa mtu mwingine, hata angekuwa ameachana. Pengine unauguza mwanafamilia. Angekuwa mtu mwingine, angekuwa amechoka na kuenda. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kutosha. Wana Padre Pio, changamoto ambazo tunapitia isitufungie chini. Mambo ambayo tunapitia isituweke chini. Angalau kuna neema ya kutosha ambayo Mungu anatujalia ya kutusaidia kupambana na kile ambacho kinatusumbua. Kuna neema ya kutosha ya kutusaidia katika maisha yetu. Kuna neema ya kutosha ya kutusaidia kutembea na huu mwiba katika mguu wetu. Kuna neema ya kutosha ambayo Mungu anatujalia. Kuna neema ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kumbe Mungu anajua yale yote ambayo tunapitia, ndio maana yeye amekubalia huo mwiba uingie, lakini pia ametupa neema ya kutosha. Neema yake Mwenyezi Mungu inatosha. Ndio maana unaweza pata, kwa sababu kila mtu ako na mwiba wake, unaweza ona mtu anapitia changamoto fulani, unasema gai, inawezekanaje? Anawezaje kama bado anacheka? Wanashangaa unacheka nini? Hawajui kwamba Mungu amekujalia neema ya kutosha kwamba hata ukiwa na huo mwiba katika mguu bado unacheka. Hata ukiwa na huo mwiba katika mguu wako, katika mwili wako, bado unafanya nini? Unacheka, unatabasamu kwenye uso wako. Neema inafanya nini? Inatosha. Wana Padre Pio, neema ya Mungu inatosha kwa yote ambayo tunapitia. Neema ya Mungu ndio inatupea nguvu. Neema ya Mungu inatupa mazuri. Neema ya Mungu inatuimarisha. Neema ya Mungu inatufungulia njia. Neema yake Mwenyezi Mungu inatupa ushindi na ulinzi mkubwa katika maisha yetu. Tumtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Neema yake inatosha. Neema yake Mwenyezi Mungu inatosha. Neema yake Mwenyezi Mungu inatosha. Sasa wewe using'ang'ane kung'oa mwiba utoke. Hapana, Mungu hatakubali utoke. Wewe ng'ang'ana kuomba neema, Mungu akujalie neema ya kutosha ili ya kuweza kustahimili huo mwiba katika mguu wako. Omba neema ya kutosha ya kuweza kustahimili huo mwiba katika mguu wako. Hiyo tu.
Kwa hivyo mimi na wewe tuko na udhaifu. Mimi na wewe tuko na udhaifu fulani katika maisha yetu. Kuna vile mambo ni magumu, kuna vile tunaonyesha udhaifu fulani, tunashindwa hata kusonga mbele, lakini tusijidharau, tusijilaumu, tumtegemee Mungu, tusali kabisa, na Mungu mwenyewe atatuongoza. Tunapomtegemea Mungu, tunaposali, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mambo makubwa ya kimungu hutendeka katika maisha yetu. Mambo makubwa ya Mungu hutendeka katika maisha yetu. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Usiweke nguvu nyingi katika kung'oa mwiba. Achana na huo mwiba ukae. Omba neema ya kutosha ya kukusaidia. Na usikate tamaa, sio wewe peke yako. Huu mwiba kila mtu anaekewa, amepewa. Ni tofauti tu, ni urefu. Wengine ni mrefu, wengine ni mfupi, wengine ni, lakini mwiba uko, hautoki. Hautoki. Omba neema ya kutosha ikafanye kazi katika maisha yako. Naomba Mungu atulinde, Mungu awalinde wana Padre Pio, Mungu awajalie neema ya kutosha huo mwiba. Wewe angalia maisha yako, utajua gani ndio mwiba kwangu. Hicho ndio kinakufanya usijivune, angalau utulie na uendelee kumtumainia Mungu, uendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Na kushukuru kwa maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia mema mengi yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Nikiomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naanza kwa kuomba na kukemea mabaya, kuomba na kukemea vitu za kishetani, kuomba na kukemea chochote ambacho hakijatoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, vitu za kuja kututesa na kutusumbua katika maisha, mimi naziondoa in the mighty name of Jesus. Mungu, tunapoangalia katika maisha ya kila mwana Padre Pio, kulingana na somo la leo, kila mmoja wetu ako na mwiba fulani katika maisha yake ambao unamhangaisha, ambao unamtesa, ambao unamkosesha amani. Kwa njia ya kipekee dakika hii, naomba Mungu akatuondolee huo mwiba katika maisha yetu, akatuondolee huo mwiba katika familia zetu, akatuondolee huo mwiba katika watoto wetu, akatuondolee huo mwiba. Na pia kwa njia ya kipekee Mungu na akatujalie neema ya kutosha. Mungu ametuambia kuna mwiba, lakini neema inatosha. Tunaomba hiyo neema ya kutosha. Hiyo neema itusaidie kusonga mbele. Hiyo neema itusaidie. Hiyo neema itusaidie kupambana na changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha. Tunaomba neema ya kutosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunapitia mambo mengi, lakini tunaamini Mungu unaenda kutusaidia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea ushindi, kutuombea mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu naomba ikatendeke. Padre Pio, tuombee. Tuombee hiyo neema ya kutosha katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea kwa mwana Yesu Kristo ili aweze kutujalia neema ya kutosha ya kupambana na changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha, ya kupambana na mwiba ambao unaweza kuwa umeingia katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu ya Yesu iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, nawapenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awajalie neema ya kutosha ili uweze kustahimili ule mwiba ambao uko ndani ya maisha yako.